Kwa mgumu kwa upande mmoja, kwa sababu tulicheza na timu ambayo ilikuja kucheza somehow negative football. Hawakutaka kufunguka, wali block na wakabaki watumie mpira just kukick it na lakini ni kitu unaona kama walijiorganize, ni timu iko well organized, unaona kama they can do it. Nikaona kama uwezo wa kuvifanya, walijaribu walifanya. Sisi tukaanguka in the mistake ya kurush kwa sababu vijana wengi wanaamini sana hii kauli ya kuwa mechi za zinamalizika nyumbani, which is not true. Nilijaribu kuambia tubaki on our organization, tubaki kumpewe tunapasha kucheza ili matokeo huwa yanakuja kutokana na performance, sio performance inaleta matokeo, ila tulianguka mwa hiyo mtego wa kukimbia behind the performance, kaacha ile kuheshimu jinsi ya kucheza na huyo utulivu ndo umetukosa. Lakini kwa timu ambayo naweza kusema tungali tunaijenga, ni experience kubwa sana ni tumegain. Nina imani kuwa tutatumia hiki kama moja ya maandalizi na moja ya kuimarika. Nina imani kuwa second leg itakuwa tofauti na jinsi ilikuwa ya leo. Ukisema penetration pass, first of all, na sio zilikuwa chache, zilikuwepo, sema nyingi zilikuwa intercept kwa sababu ni timing ya kutoa hiyo penetration, kwa sababu palikuwa na sometimes ni precipitation, wanaitoa haraka au anachelewa kuitoa. In general, kitu kilituathiri na ambayo hatuchezi nisema walitoka in our organization, walitaka kutembea sana na mpira while gisi tulikuwa tuli prepare ni mechi, nilijua kama watatai ma space before nende kuomba, lazima nijue opponent iko wapi, na nikiipata as much as possible pasi chache ili tusogee tufike, lakini walitaka kutembea, maybe walikuwa na walihitaji kufunga haraka, walikuwa na ile moyo sasa, wakazidisha zile ikakuwa kubwa sana, wakaanza kutembea na mpira. Kama gisi nilisema, vijana wengi bado tunaingia na utulivu na hiyo experience na kucheza na timu kama hiyo, kutulia, afu nyumbani ile pressure, wakakuwa wanataka waoneshe watu wetu wametusupport. Kwa hiyo.